Naam, bila shaka karibu tena zaidi. Samahani kidogo pale kwa kutokuwa hewani pale kwa muda. Samahani pale kwa itilafu ya mitambo, utatuia radhi vile vile. Karibu kwenye Himizo kwa kifupi tu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na tunapozidi pale kwa pamoja, niruhusu tuweze kupata himizo hapa katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 mstari wa 10 hadi wa 14. Naam, Exodus chapter 14, Exodus chapter 14 from verse 10 to verse 14. Naam, maandiko yanasema hivi kuanzia mstari wake wa 10. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukwambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Wamisri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani. Mstari wa 13, Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania, nanyi mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Mnatakiwa kufanya nini? Kutulia tu. Naam, naposoma pale ni kwamba nikawa natafakari kuhusu andiko hili. Kuna wakati tumeongea kuhusu andiko hili wakati uliopita tuliposoma mstari wa 13 na hadi 15, na tukaanza kuangalia kuhusiana na masuala ambayo basi yalikuwa out yesterday, yana uwezo pia kutafuta na kufuata tena na kadhalika. Kuna mengi ambayo tulijifunza katika kifungu hiki, lakini kwa leo nataka tuweze kuangalia pale katika mstari wa 10 pale tunaona wana wa Israeli walikuwa wametoka katika nchi ya utumwa. Of course walikuwa wanateswa kule, walikuwa wanapitia mambo mengi kule, lakini wakafika mahala ambapo Musa amekuja kuwaokoa na akafanya vile ambavyo alifanya na akawatoa kule. Walifika mahali, of course walikuwa na mashaka wakijua kwamba mfalme atatuachilia kweli, tumekaa hapa muda mrefu, tutaenda wapi? Unajua hata wengine walikuwa wanashindwa ni wapi tunaenda. Lakini in the long run wakaokolewa, wakatoka, wakafurahi, wako huru. Lakini walipofika pale kwa njiani wakienda, wakaona majeshi ya Farao yanakuja kwa winda, mpaka wakaanza kumuuliza Musa, sasa ni heri, kwani hakukuwa na makaburi kwa enough ukatoa kule ndio tuifilie hapa jangwani? Yani walikuwa wanaongea vibaya tu, vibaya tu. Yani wanamwambia wewe, kukufia huko na kufia hapa kuna difference gani? Si ungeacha tu tufilie kule. Kwa hivyo akawa wanaongea vibaya. Lakini ninapoangalia katika andiko hili, mpendwa msikilizaji, tupata kutambua kwamba ndio wakaongea vile ambavyo waliongea, lakini kilichofanyika pale ni kwamba na baada ya kuongea vibaya, wakafika pahala ambapo Musa akawaambia kitu, na nikawa na tafakari hivi, maana walikuwa wameumizwa hapo awali na Wamisri, wakawa na ule uoga. Mmoja akasema once bitten twice shy. Kwa hivyo wakawa na ule uoga. Kwa sababu ya kuwa na ule uoga, wakawa basi ndio hao wako pale wanajiuliza sasa itakuwaje, itakuwaje? Maana wana uoga kwa sababu wanajua Misri, they know what the Egyptians can do. Kwa hivyo wakawa na uoga, na katika kule kuwa na uoga ikafika pahala ambapo naam, wanasema walikuwa wamekata tamaa, wanasema aka ni heri tungekaa tu kule. Na nikiangalia katika kifungu hiki, wakati ambapo wanaambiwa Misri kwamba ni heri tungekaa kule, utapata kutambua kwamba baada ya pale, baada ya hayo yote kupita, ni kwamba Musa aliweza kuambia kitu. Na kabla basi niweze kujuza kuendelea pale katika mstari wa 14, utapata kwamba mpendwa msikilizaji, katika maisha haya kuna vitu ambavyo, kuna maisha ambayo tulipitia hapo zamani, na ishara ya hayo maisha ikitokea tunakuwa na uoga sana. Mtu ambaye uliishi kwa umaskini, ukiona ishara kuwa maskini, eti unaona unafutwa kazi, eti unaona biashara yako inakuwa bankrupt, unaona umefanya ukulima na vitu ni kama mvua haijanyesha vizuri, ni kama pesa zako zitapotelea pote, umeinvest lakini ni kama zitapotea. Kuna kauoga fulani kana kutembelea, kwa sababu ni hali ambayo ulikuwa nayo awali na bado ndio hii inakutafuta, ni kama bado inakuhound. Ukifika mahali ulikuwa mgonjwa, ukawa huna uwezo wa kutembea, alafu hivi ghafla bin vua amka asubuhi unasikia miguu ni kama imefura. Unajua unaogopa sana, kwa sababu ugonjwa ambao uliupona pale nyuma, kuna uwezekano huo ugonjwa unakurudia tena. Kwa hivyo unasikia ule uoga zaidi times 2 times 10.
Kuliko yule mtu mwingine. Kwa hiyo basi nikiangalia wale wa Misri najaribu kuwaelewa kwa sababu walikuwa wameingiza uoga. Lakini kile ambacho nashukuru Mungu pale mbele ni kwamba, naam, kile ambacho nashukuru Mungu pale mbele ni kwamba maandiko yanaongea kuhusu kitu ambacho Musa aliwaambia. Na hii ndio ningependa sote tutilie maanani kwamba wakati unapokumbwa na hali ambayo inakuingiza uoga, wakati mambo yanapokuchenga, wakati changamoto za hapo awali zimeanza kubishabisha tena, wakati magonjwa hapo awali yanaanza kubishabisha tena, wakati hali ambayo ulishinda hapo jana ndio hii inakuja tena, ni kama inakuja fresh, ni kama mambo yanakuwa worse kuliko ilivyokuwa. What are you supposed to do when things are becoming worse, when things are becoming tough, when you know, kuna vitu zinakuangalia hivi, adui ndio huyo anakuangalia, mitego ndio huyo, wewe unaona ni kama unazama kabisa. Wakati mambo yamekuchungulia hivi, what are you supposed to do? Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba you need to stand still and see the salvation of the Lord. Simama wima, simama imara, uone wokovu wa Bwana. Na asubuhi ya leo nakwambia, si wakati wa kujipigania, si wakati wa kufanya nini, hapana, ni wakati wa kumwachia Mungu uone wokovu wake. Maana maandiko yanasema vipi? Hawa Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Kuna hali hiyo ambayo umeiona hautaiona tena. Hiyo ndoto mbaya ambayo umeota usiku wa kuamkia leo, na hisi kutangazia kwamba hutaiota tena. Hiyo ndoto ya watu waliokufa, hiyo ndoto ya kurudi nyuma, hiyo ndoto ya kushindwa, hiyo ndoto ya magonjwa, ndoto ya maajali, ndoto ya uchawi, mazingaumbwe, hautaiona tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo ulifanyiwa mauchawi na mazingaumbwe hayatafaulu tena kinyume nawe. Ajali ambayo ulishuhudia, ajali ambayo uliponyoka tu, ni Mungu alikuponya, basi hutaiona tena, maana Mungu anakupigania kwa jina la Yesu Kristo. Na hawa maadui ambao umewaona, huyo adui ambaye anakupiga vita, hey, maandiko yanasema hautamuona tena. Nashukuru Mungu kwamba sijui ni nani ambaye unapigwa vita. Kwa ndoa yako unapigwa vita, kazini mwako unapigwa vita, kwa plot penye unaishi unapigwa vita, hata kwa familia unapigwa vita, popote pale unapigwa vita tu na watu ambao huelewi. Lakini kujuze hivi, hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mungu anaenda kuwapigania. Kwa hivyo lako kufanya, just stand still. Kwa hivyo siri kuu, wakati ambapo unakumbwa na vita, wakati ambapo hali fulani ambayo ilikukumba fulani inakurudia tena, wakati ambapo mambo yamekuendea segemnege, vita vimezidi, ni wakati wako ku stand still and see the salvation of the Lord. Simama wima uone wokovu wa Bwana. Bwana anaenda kupigania na utapata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Maana we are more than conquerors in Christ Jesus. Fear not, for greater is he that is in you, greater is he that is in us than the one that rules the world. In Jesus' name, give up not. Trust in the Lord. Stand still and see the salvation of the Lord. Ndio siri kuu wakati tunapopitia changamoto, vita zimekuwa nyingi, usikate tamaa. Stand still and see the salvation of the Lord. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Shalom. Naam. Nashukuru sana. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Lakini kabla pale nashukuru unaweza semezana nami pia on my personal mobile number 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami pale, piga simu kwa baraka. Kuna watu ambao hufika mahali wanasema Victor, kunywa kikombe cha kahawa, nashukuru. May Jehovah Lord aonaye kwa siri, aonaye hiyo mioyo ya kutoa. Wengine wanatoa si kwa wingi. Kuna mwingine majuzi alinitumia shilingi 200. Nasema asante. Najua kwamba that is the best aliweza kufanya, na naomba kwamba Mungu akubariki zaidi na akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, waweza zidi kuwa baraka, waweza semezana nami, waweza piga simu tuombe pamoja. Nambari hiyo iko na WhatsApp, iko na SMS, iko na kupiga simu. Na kama ni kupiga simu ama WhatsApp call, please piga between 9 and 6 East African time. Usipige usiku. Mungu akutende wema. Anyway, Mungu azidi kwa pamoja nawe, itakuwa nazidi kwamba kwa pamoja na umejua tabia tunapoendelea hivi ni kwamba mara nyingi umepata kutambua kwamba huwa tunaendelea kidogo, angalau tunapata kwa wale ambao wanapata online wanapata more kidogo than wale wengine kwa ajili ya muda. Naam. Kwa hivyo napotafakari pale, ukiangalia hadithi hii utapata kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefika mahali wamekata tamaa, ambapo kuna mtu labda umekata tamaa asubuhi ya leo kwa sababu ya vita ambavyo unapigwa, kwa sababu unaona ni heri tu hata ungeokoka, ni heri tu hata ungezaliwa kwa hiyo familia, ni heri tu. Kuna vitu ambavyo vinakusonga mpaka unaona hapana, Yani you're giving up in life. Ni heri ungeolewa. Unaona hii ndoa haina utamu wowote kulingana nawe, lakini wacha nikwambie, kuna wale ambao wanaenjoy ndoa, kuna wale ambao wanavumilia katika ndoa. Na ni ombi langu kwamba may you be among those who are happy about their marriage, those who are celebrating and enjoying their marriage, not enduring. Si among hao, kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umekuwa ukiendure, may that change, may that story change in Jesus' name. May you enjoy your marriage, enjoy the wife of your youth, enjoy the husband of your youth in Jesus' name. Mungu akutende wema. Naam. Kwa hiyo basi naongea na mtu ambaye ulikuwa umekata tamaa, unahisi kata tamaa asubuhi ya leo kwa sababu ya mambo ambayo umepitia. Nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. God has you in control. Na chochote kile ambacho umekiona ambacho hakifai, labda ulikuwa umeona ukipewa barua ya kufutwa kazi, labda ulikuwa unaona ukipewa barua ya demotion, labda ulikuwa unaona yani mambo yakikuendea segemnege, ukifika mahali unafukuzwa kwa nyumba ya wenyewe kwa sababu hujalipa rent na kadhalika. Nasema hawa Misri unaowaona leo hautawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo, lakini chochote kile ambacho shetani amekiteka, alitaka kuangamiza, alitaka kuonyesha kwamba huwezi, haufai, na kuambia Mungu anabadilisha hiyo hali, hiyo story ina change. Whoever that was fighting you, wale ambao walikuwa wameshikana kama kikundi ili kukupiga vita, Mungu anakupigania. Na ndiposa anakuambia siri wakati ambapo vita vimezidi, siri wakati ambapo hali imekuwa si hali, mambo yamebadilika, mambo yanakuendea segemnege, mambo yamekuwa magumu, siri kuu ambayo unaweza kuapply ni stand still and see the salvation of the Lord. You'll see the salvation of the Lord when you've surrendered it to God. Unamwachilia, unamwambia Mungu, I've surrendered it unto you. I'm not gonna fight on my own, but I'm depending on you. Because there are areas, if you try fighting, it is even worse. Kwa sababu how can you fight somebody who's stronger than you? How? Unaenda kuna kimtu kimeenda kimefanya mazoezi kiko sawa miraba minne, we mwenyewe ni kwa 1 GB, utamfight aje? Kichukua kama hivi ukirusha na kinga anakujia. Na imagine story ya Goliath na David. You can imagine how unaendaje kufight mtu kama huyo kama si Mungu akusaidie, kama si Bwana akupiganie? You can't. Kwa hiyo basi hali kama hii ndio hali ambapo labda wewe umefika pale, labda ni mme wako amefika mahali, kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo si sawa, umejaribu kumkosoa lakini wapi. Labda ni mchungaji wako, yani mtu ambaye unaona ako above, labda ni mdosi wako, labda ni kitu ambacho unaona hapa, lakini huna uwezo wa kumpinga, huna uwezo wa kumchapa, ni mtu mzima, labda ni mzazi wako, lakini unashindwa nitafanyaje? But ni ombi langu kwamba Mungu akuonekanie, Mungu akushindanie katika kila kona, katika kila hatua. Mungu awe pamoja nawe na akushindanie, akupe ushindi mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM na nikujuza asubuhi ya leo kwamba hawa Misri, nafurahia neno la Mungu. I am just happy concerning the word of God, kwamba hawa Misri unaowaona leo, hii shida ambayo unaiona leo, hawa watesi wako ambao unawaona leo, hali hii ngumu ambayo unaiona leo, hautaiona tena. Haya magonjwa hautayaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, hali ni kama imekusanyana kwenda kinyume nawe, lakini Bwana anaenda kupigania. Just stand still and see the salvation of the Lord. Angalia tu, fungua macho uone vile Bwana anavyokupigania, na si kupigania tu, anavyokupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. For indeed there is a God in heaven, asikiaye maombi, anayejibu maombi kwa jina la Yesu Kristo. Give up not, trust in the Lord na atakutenda wema. VMM kipenda Victor Mandala, na hisi tukumalizia hapa, lakini na hisi tukuendelea, lakini inabidi nimalizie pale kwa ajili ya muda. Lakini katika yote nimekujuza asubuhi ya leo, najua kuna ushuhuda utakuja nao kisema kwamba hakika Victor ulisema Mungu amenitendea, hakika neno la Bwana linasema na Mungu ametenda. Bana, see, it is not about me, it is about God. Kwamba siri kuu wakati unapokumbwa na vita kama hivyo ni kustand still and na kuona wokovu wa Bwana. Na asubuhi ya leo nahisi kuongezea kulingana na neno hilo kwamba chochote kile ambacho umekiona, wale watesi ambao umewaona, wale ambao wamekuonea mpaka ukashindwa, mpaka ukaanza kusema hai, ni kana kwamba Mungu amenisahau. Mungu hajakusahau. Na ndiposa anakuambia asubuhi ya leo, Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Whatever that will happen to them sijui, but kile ambacho nakujuza ni kwamba kama hawatagairi mienendo yao leo, na kama hawatagairi, hautawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Shalom.
Tuzidi kushuhudiana pamoja, maana Bwana anaenda kutendea na anakutendea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Your season is changing in Jesus name. Amen. VMM kipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akubariki. Wapo ungependa kusemezana nami pale, tuombe pamoja na kadhalika. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo 0722 2439 49. God bless you. Toka kwangu hapa, subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na tusemezane kwa pamoja. Make sure you subscribe, eh? God bless you. I love you. Na weke comment yako pale, sema amen hapa chini tu, kuna comment section, sema tu amen, ama vile vile ni juzu unatazama ukiwa wapi, ama pia ushuhuda, shuhudia tu hapo hapo, tusemezane. Na kama la sivyo, ukiona ni kitu very personal, please send on my WhatsApp ama message, itakuwa vema zaidi, ndisi usitoboe siri sana. God bless you. I love you all. Mwah. Make sure umesubscribe. Bye bye. Na katika yote, hao Misri unaoona leo hutawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Bye bye.